Sasa Bwana alipomtwaa kwa masaa zaidi ya 18 alipokuja kumrudisha,
Mm. Mm. Mhm.
sasa hata alipokuja kurudisha baada ya masaa 18
Mm.
waliona kumbe mama Kulola alikuwa na siri ya hiki jambo au ni nini? Akaambia ni imani tu.
Mhm.
Mimi nilikuwa siamini kama amekufa. Alikuwa anakwenda kufunga na kuomba mlimani.
Mhm.
Sasa wakati huo mapori kuna wanyama wakali, akiondoka na wenzie kwenda kuomba, wanyama wakija wenzake wanakimbia.
Mm.
Yeye alikuwa anafika kwenye mti, anachora round kwenye ule mti, alafu anachukua miti miwili anaweka kama alama ya msalaba, anafunga na kamba, alafu anachomeka katikati, anasema Mungu, nimefanya mzunguko huu, asiwepo mnyama mkali yeyote kunisogelea hapa, kwa sababu hapa nimezungusha kwa njia ya msalaba wako.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na kweli usiku wanyama watakuja, wataishia kwenye raundi ile ile,
Okay. Aha.
hawamsogei pale alipo. Yeye anaendelea na maombi. Sasa wale wenzake wakaona hii hatuwezi, imani ya huyu mwenzetu iko zaidi ya hapo.
Mm. Mhm.
Basi akawa anaenda peke yake, na mpaka leo sehemu hiyo ukiuliza wenyeji wa Mbeya hapo, ile sehemu waliochi nyasi mpaka leo.
Mm.
Ilikuwa ni usiku kama saa 3, wakiwa pamoja familia. Najua kijijini watu chakula cha usiku wanakula wote kwa familia kwa pamoja katika mduara namna hii kijijini, tunajua tena.
Mm. Mm.
Lakini ni pekee akasikia sauti kali sana ikimwita yeye tu kwa jina la Moses mara tatu, na aliinuka kwa nguvu sana, kwa sababu ile sauti anasema ilipenya mpaka ndani ya moyo wake.
Mhm. Mm.
Sasa wakashangaa hata wanafamilia kwamba wewe kitu gani tena hicho unaitika, mbona sisi hatujasikia?
Mhm. Mm.
Na ndio akamwambia, je, hamkusikia sauti inaniita mimi Moses?
Karibu katika tanuru la moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zimefanyiwa upembuzi yakinifu kwa kila ambacho utaweza kukisikia. Unaweza ukanifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili uweze kujua mikasa na simulizi mbalimbali za kweli ambazo ulikuwa uzijui kuhusiana na watumishi wa Mungu, waimbaji na watu wengine wengi. Katika chaneli yangu hiyo ya YouTube utakutana simulizi nyingi na nzuri na za kuvutia, ikiwemo mateso ya miaka 15 ya Rose Muhando, simulizi ya mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu Fanuel Sedekia, simulizi ya binti Ana Malkia tatu wa Kuzimu na simulizi zingine nyingi. Kumbuka simulizi zote hizo utazipata katika chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Siku ya leo nakuletea historia kwa kina kuhusiana na askofu mkuu ambaye pia ni mwanzilishi wa makanisa Evangelistic Assemblies of God Tanzania, yani EAGT, marehemu Moses Kulola. Huenda tangu umezaliwa umekuwa ukisikia mengi kuhusiana na Askofu Moses Kulola ambaye alisifika kwa injili ya kuonya, injili ya kweli, injili isiyogushiwa, aliyehudumu kwa zaidi ya miaka 46 katika kumtumikia Mungu. Mtumishi wa Mungu Moses Kulola, huenda ulikuwa hujui wapi alikozaliwa, alianza lini kumtumikia Mungu. Katika sehemu hii ya kwanza tutaangazia mambo mengi kweli kweli ambayo ulikuwa hujui kuhusiana na Moses Kulola. Moses Kulola alikufa kwa takribani masaa 18. Ndo mwanzilishi wa safari za kuelekea Israeli nchini Tanzania. Na alipofika mwaka 1965, Bwana alimtwaa kwa masaa 18. Watu walikusanyika ndugu kwa ajili ya maziko, lakini cha ajabu mke wake alikataa kuzikwa. Ni baadhi ya maneno ambayo utaenda kuyasikia katika mahojiano yangu ambayo nimeweza kuyafanya na msimamizi wa mambo ya Askofu Moses Kulola, ikiwemo vitabu, mambo ya online, mambo ya habari, mahubiri yake na vitu vingine vingi vinavyohusiana na Moses Kulola. Huyu anajulikana kwa jina la Willy Moses Kulola, ambaye ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika uzao wa baba yake huyo Kulola. Wacha sasa nikupeleke moja kwa moja uungane nami kusikiliza mahojiano ambayo nimeweza kuyafanya kwa ushirikiano wa karibu kabisa na Willy Moses Kulola. Karibu Ukasikilize kila ambacho tumekizungumza katika sehemu ya kwanza.
Mungu mwema, habari za Adonai?
Habari ya Adonai FM Radio Mbeya, tuko wazima kabisa.
Ndiyo.
Karibu sana, unaweza ukajitambulisha unaitwa nani, itakuwa ni vizuri zaidi.
Mimi naitwa Willy Moses Kulola. Ni mtoto wa tatu wa mwanainjili mwinjilisti Askofu Dr. Moses Kulola. Mimi nasimamia taasisi ya Bishop Moses Kulola
Okay.
ambayo iko Dar es Salaam
Okay.
na inayosimamia vituo vya habari vya Sifa TV vinavyopatikana katika kinywamuzi cha Zuku channel namba 872 inaitwa Sifa na Gombo TV online, iko online. Na mimi ndiye nayesimamia kazi zote za mzee Kulola alizozifanya. Tunakusanya taarifa, tunaandika vitabu vyake, tunatunza kumbukumbu zake zote. Mimi ni mshauri tu wa mambo ya kiroho.
Oh, Willy Moses Kulola, maana mtoto wa tatu. Tuanzie hapo. Moses Kulola, labda alizaliwa mwaka gani, alafu tutaendelea.
Mzee Moses Kulola amezaliwa mwaka 1930 tarehe 2 mwezi wa 6, akiwa ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto 9.
Okay.
Ni kweli yeye pekee ndiye aliyesimama katika kweli ya Mungu na kumtumikia Mungu, ingawa baba yao Mzee Kulola original alikuwa ni muumini wa kanisa la AIC. Hata mzee Kulola mpaka anaitwa kumtumikia Mungu mwaka 1946 akiwa na miaka 16 alikuwa bado ni muumini wa kanisa la AIC.
Okay. Baba yake maanake alikuwa ni mshiriki tu, alikuwa mchungaji wa kanisa la AIC.
Alikuwa ni mshirika tu, lakini mmoja wa wazee washauri wa kanisa. Hakuwa mchungaji, alikuwa ni mzee tu.
Okay. Sawa. Katika umri wa miaka 16 Mungu alimuita Moses Kulola kuwa mhubiri. Ndo alikuwa ameshatoka kwenye kanisa la AIC au ilikuwaje?
Alikuwa bado ni muumini wa kanisa la AIC, na wakati alikuwa anasoma shule ya middle school hapa Bwiru Mwanza. Ilikuwa ni usiku kama saa 3, wakiwa pamoja familia. Najua kijijini watu chakula cha usiku wanakula wote kwa familia kwa pamoja katika mduara na kijijini, tunajua tena. Lakini ni pekee akasikia sauti kali sana ikimuita yeye tu kwa jina la Moses mara tatu. Na aliinuka kwa nguvu sana, kwa sababu ile sauti anasema ilipenya mpaka ndani ya moyo wake. Sasa wakashangaa hata wanafamilia kwamba wewe kitu gani tena hicho unaitika, mbona sisi hatujasikia? Na akamwambia, je, hamkusikia sauti inaniita mimi Moses? Sasa mama yake alimgombeza sana, akasema kwa nini umeitika? Unaweza ukaitika tena wachawi. Akasema mama, hii sauti hii imenishangaza sana. Akasema basi nenda kalale. Lakini baada ya siku mbili, siku ya tatu akiwa amelala, sauti ile ile kwa mara nyingine pia sasa ilikuja kwa mamlaka zaidi, ikimuita Moses, Moses, Moses. Akainuka tena akaitika, naam. Mama yake marehemu, mama alikuwa anaitwa tunamuita bibi yetu Susan, akatoka kule chumbani kuja kumfuata, wewe nimekwambia ukiitwa usiku utaitika wachawi, mwanangu watakuua. Akasema hamna, hii sio sauti ya wachawi. Lakini kabla ya kurudi shuleni, sasa alikuwa likizo, akaanza kuona maisha yake mwenyewe anapenda kusoma Biblia kupita kawaida, halafu kujichanganya na vijana wenzie wa vijijini huko na maisha ya ovyo ovyo, yani ile hali ya kujitenga na kuanza kumtafuta Mungu automatic ikaanza kuingia akilini mwake, maishani mwake. Sasa aliporudi shuleni baada ya likizo Bwiru Boys Secondary, Bwiru Boys pale Mwanza, akaanza kuomba kufundisha vile vipindi vya Sunday school, vya Sunday school au vipindi vya nani vya dini pale shuleni. Ilikuwa vinafundishwa na mamissionary wa AIC kutoka Makongoro hapa Mwanza. Sasa jinsi alivyokuwa anafundisha, hata wale mamissionary wakaona kwamba hakuna haja sisi kuja kufundisha. Kama Moses anaweza akafundisha hivi, basi sisi kila tunapokuja yeye tumuite afundishe, sisi tusikilize akifundisha. Kwa sababu alikuwa anafundisha mafunuo, hata yeye mwenyewe anasema nilishangaa nilikuwa natoa wapi mafunuo yale. Kwa hiyo hata alipomaliza darasa la 8 Na kuenda chuo kwa ajili ya uchoraji. Yeye alichukua masomo ya uchoraji wa ramani na ujenzi wa majengo.
Okay.
Architecture. Hata akiwa chuoni yeye alikuwa ni mhubiri tu. Na alipomaliza chuo aliajiriwa na City Council, au tunasema siku hizi halmashauri. Lakini bado aliendelea kuhubiri wakati wote.
Maanake hicho chuo kinaitwaje na kiko Mwanza au kiko wapi?
Chuo sikikumbuki, lakini kilikuwa hapa hapa Mwanza.
Okay. Na sorry, turudi nyuma kidogo. Moses Kulola alizaliwa kijiji gani labda?
Alizaliwa kijiji cha Usumau. Wakati huo ilikuwa inaitwa ni wilaya ya Kwimba, ingawa imekuwa wilaya ndiko alikozaliwa.
Okay, Usumau, kijiji cha Usumau, wilaya ya Kwimba.
Wilaya ya Kwimba.
Sawa. Kwa hiyo wakati Mungu ana sauti ya Yesu anamshukia, alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na umri wa miaka 16.
16.
16.
Sawa, tuendelee. Msikilizaji, nadhani utakuwa umepata kitu kizuri zaidi. Huyu anaitwa ni mtoto wa tatu kuzaliwa wa Moses Kulola ambaye basi tuko naye anajaribu kutuelezea, kutupa historia ya marehemu Askofu Moses Kulola, mwanzishi wa makanisa ya E.A.G.T, ambaye basi tutafahamu mengi sana. Sawa mtumishi, tuendelee sasa. Katika huo tuseme katika huo wakati ambapo basi alipoenda chuo, alipopata kazi akaendelea kuhubiri tu, bado wakati alikuwa katika kanisa la AIC.
Alikuwa bado yuko kanisa la AIC. Ndio, sasa kule AIC kadri moto ulivyokuwa unapamba, viongozi wakaona kwamba huyu ana implement kitu ambacho hakiko katika mtiririko wa maongozi yao. Hivyo vita iliibuka sana dhidi yake. Lakini akashauriwa aende chuo cha Biblia cha kanisa la AIC. Kwa hiyo alienda chuo cha Katunguru AIC huko Mwanza, cha kidogo ya Mwanza. Kwa hiyo akaenda chuo cha Biblia akamaliza miaka yake 3. Na huko sasa bado ulionekana moto ni ule moto mkali wa Kipentekoste. Bado aliendelea kupata upinzani mkubwa kwamba hii neno ulionao sio ya AIC. Hii ni ya Kipentekoste ambayo sisi hatuna. Sasa alipata shida sana hata aliporudi kuendelea na kanisa lake la AIC Makongoro, kwa sababu alikuwa ni mchungaji upande wa usuluhishi wa ndoa. Yeye alipewa kitengo cha usuluhishi wa ndoa. Basi alitokea kupendwa sana kutokana na kwamba masuluhisho yake yalileta ufumbuzi uliokuwa mzuri na nyumba kuimarika. Sasa vita ikapanda zaidi. Na hata ilipofika wakati sasa alipoamua kuondoka AIC, aliondoka kwa sababu ya wito ulivyokuwa unamsukuma kuendelea kutumika zaidi ya ile mipaka aliyokuwa amewekewa.
Maanake kwamba vita ilikuwa ni kubwa kwamba hutufai, inabidi uondoke.
Kwa sababu natuletea imani nyingine tofauti.
Sawa.
Mahubiri ya kutaka watu watubu na kuokolewa, kuombea wagonjwa na havikuwa vinakubalika katika kanisa la AIC. Kwa hivyo akaondoka, akaanza tu kuhubiri mitaani, mitaani, anafanya kazi council na mitaani, mpaka Bwana alipokuja kumuokoa kwa njia tofauti sasa ya kumuokoa yeye. Kulola alipata ugonjwa, tuseme ilikuwa ni kansa ya tumbo. Kiasi kwamba alikonda sana. Pamoja na kumsihi Mungu amponye, lakini bado Mungu hakumponya.
Sauti kidogo hapo mtumishi, sauti kidogo, sauti kidogo, samahani.
Yaani Kulola alipata ugonjwa wa kansa ya tumbo na akamwomba sana Mungu amponye, lakini Mungu hakutaka kumponya kwanza. Nadhani alikuwa amelenga kufanya muujiza katika uponyaji wa tatizo lake, ili iwe ni sehemu ya ushuhuda kwake kwa kazi anayokuja kuifanya. Ilipofika mahala
Ilikuwa mwaka gani alipopata ugonjwa huo?
ilikuwa mwaka kama sio 63 kwa 64. Kati ya 63, 64 na 65. Sasa ilifikia mahala ambapo alipopimwa na hospitali akaambiwa kwamba hataweza kuishi zaidi ya wiki moja. Na kweli ilipofika wiki moja alimwaga mama, tukiwa wadogo sana wakati huo.
Kwamba mimi nakufa wakati wote. Na kweli mzee akawa ameondoka. Bwana akawa amemtwaa. Bwana amemtwaa akamuonyesha kila ambacho anataka akifanye. Alimtembeza Yerusalemu mpya mbinguni na akamuonyesha kila kitu ambacho anataka akitumikie hapa duniani. Akamwambia sasa nakurudisha na kuponya ili unitumikie zaidi ya hivi unavyofanya sasa hivi.
Hapo hapo mtumishi, kwamba aliumwa kwa muda gani kwanza hiyo ugonjwa wa kansa ya tumbo?
Ulimchukua muda mrefu sana, zaidi ya miaka, kwanza alikuwa na ugonjwa kwa zaidi ya miaka 4, lakini ile hali ya kuisha sehemu ya viungo vya ndani ilimchukua kwa miezi 6 kiasi kwamba hata kazi alishindwa kufanya. Hata kutoka ndani alikuwa hawezi kutoka.
Maana Okay.
Maana anasema alipungua mpaka akabaki kilo 40 tu. Kiasi kwamba naye alijua sasa mwisho wake umefika.
Okay.
Lakini kumbe ilikuwa ni mpango wa Bwana kwamba kumponya ugonjwa huo iwe ni sehemu ya ushuhuda katika utumishi wake atakaoanza.
Okay.
Sasa Bwana alipomtwaa kwa masaa zaidi ya 18, alipokuja kumrudisha, ule uponyaji wake ulikuwa ni sehemu ya tangazo, kwa sababu tayari watu walikuwa wameshakusanyika wakati wakitoa mabatini kwamba tayari Moses Kulola amefariki. Kwa hiyo watu walikuwa wameshaanza kupeana taarifa kwamba jamani, jirani yetu kisha kufa. Lakini kadri wakisema kwamba sisi tumwandae jamii Moses Kulola tukamzike, mama alikataa. Alikataa akasema mimi naamini hajafa. Huyu ni mzima, Bwana atamponya tu. Kwa hiyo mama aliendelea kuomba tu mle chumbani, anaomba tu, ndugu wamekuja pale wanamwambia kwa nini hutaki kuzika? Akasema hamna, asizikwe mpaka Bwana atakaponijibu. Sasa hata alipokuja kurudisha baada ya masaa 18, waliona kumbe mama Kulola alikuwa na siri ya hiki jambo au nini? Akaambia ni imani tu. Mimi nilikuwa siamini kama amekufa. Sasa ugonjwa ule ulimtoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ugonjwa ule ulikuwa ni ushuhuda wa kuitangaza sasa injili aliyoanza nao baada ya uponyaji ule. Ndipo alipojiunga na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kupitia mchungaji mmoja alikuwa anahudumu katika Tanzania Assemblies of God wakati huo anaitwa William Magilali, hivi marehemu. Kwa hiyo Kulola ndo akajiunga na TAG, wakampokea. Sasa ule moto aliokuwa nao na TAG vikaambatana pamoja. Kwa hiyo akaanza kuhudumu kikamilifu sasa. Kwanza yote walimfahamu, kwa sababu alikuwa anamfahamu mjenzi wa mabarabara, mchoraji wa majengo. Sasa akaanza kusema huyu bwana akachanganyikiwa, ameacha kazi, anaanza kuhubiri. Unaona? Lakini sasa yeye kwa sababu alikuwa anajua tayari Mungu alishamtendea muujiza na neno la Mungu kwa macho yake, macho ya kiroho, ameshuhudia mbingu ilivyo na kile anakwenda kufanya, hakusikia la mtu. Kwa hiyo TAG wakamwomba aende chuo cha Biblia kilichoko Mbeya hapo.
Okay, maanake baada ya kwenda ikabidi tena aende chuo kwa mara nyingine.
Sasa akiwa ni TAG sasa. Ndio akaja chuo cha Biblia cha hapo Mbeya.
Okay.
Na hapo Mbeya kutokana na moto wa utumishi aliokuwa nao, hakumaliza muhula yote. Wale mamishonari wakasema sasa umekuja chuoni kufanya nini? Ikiwa unachokihubiri sisi hatujafikia hata kukifundisha. Yaani ni sawa kwamba wewe unatufundisha sisi. Kwa hiyo wakamwambia tukupe tu cheti chako uende ukafanye kazi ya Mungu. Kwa sababu hapo Mbeya kuna mlima mmoja unaitwa Moi, kuna sehemu fulani hapo Mbeya kuna mlima unaitwa Moses Kulola.
Hapa Mbeya.
Hapo Mbeya wenyeji wa Mbeya wanafahamu kwa sababu alikuwa anakwenda kufunga na kuomba mlimani. Sasa wakati huo mapori kuna wanyama wakali. Akiondoka na wenzie kwenda kuomba, wanyama wakija wenzake wanakimbia. Yeye alikuwa anafika kwenye mti, anachora round kwenye ule mti. Alafu anachukua miti miwili, anaweka kama alama ya msalaba, anafunga na kamba. Alafu anachomeka katikati, anasema Mungu, nimefanya mzunguko huu. Asiwepo mnyama mkali yeyote kunisogelea hapa, kwa sababu hapa nimezungusha kwa njia ya msalaba wako. Na kweli usiku wanyama watakuja, wataishia kwenye round ile ile.
Okay.
Hawamsogei pale alipo. Yeye anaendelea na maombi. Sasa wale wenzake wakaona hii hatuwezi. Imani ya huyu mwenzetu iko zaidi ya hapo. Basi akawa anaenda peke yake. Na mpaka leo sehemu hiyo ukiuliza wenyeji wa Mbeya hapo, ile sehemu waliochi nyasi mpaka leo.
I see. Msikilizaji wa Adonai FM Radio, ni mmoja ya mtoto wa Moses Kulola anajaribu kutupa vitu adimu sana hujawahi kuvisikia kokote.
Najua ulikuwa hujui hapa Mbeya kuna mlima Moses Kulola, na hujui alishakufaga masaa 18 watu wamekusanyika kujiandaa kwa ajili ya kumzika. Lakini mama yake aligoma, kumbe alipelekwa akaenda kuonyeshwa amini mbinguni kukoje. Bado tuna mengi ya kuzungumza, niko naye. Okay, tuendelee sasa. Maanake kwamba hapa Mbeya, na ukumbuki ilikuwa mwaka gani hapo kuja kusoma chuo cha Mbeya huku?
Ilikuwa ni miaka ya 66 kama sikosei, 66, 67.
Sawa. Baada hapo akaondoka sasa.
Baada ya hapo sasa, wamishonari waliokuwa wanasimamia hicho chuo akamwambia sasa uko tayari kwenda kutumika. Ndipo sasa alipouendeleza ule moto wa injili sasa. Hakuweza kutulia nyumbani hata siku moja. Kwa sababu ilifika mahala sisi tukiwa bado tunasoma shule ya msingi, alikuwa anaweza akatoka nyumbani hata miezi 3 hatujamuona. Na akirudi mpaka mnamsahau kwamba huyu ni baba yetu kweli, kwa sababu kwanza anakuwa amechakaa, amekonda. Maana unajua injili wakati huo hata sadaka hakuna, watu hawajui namna ya kumtolea Mungu. Aliwahi kutembea kwa miguu Mwanza mpaka Shinyanga, mkutano wa siku 7 akaokoka mtu mmoja. Akasafiri tena kwa miguu mpaka Singida mjini kuelekea Mang'atini kule, akaenda akaokoka mtu mmoja kwa mguu, sio kwa gari. Wakati huo magari yenyewe ni malori tu. Hata nauli ya shilingi 20 ya kufikana anatembea kwa mguu miezi. Lakini pia aliwahi kusafiri kwa mguu kutoka Njombe mpaka Songea, na kutoka Songea Ruvuma Songea hiyo mpaka Mtwara kwa mguu, kitu ambacho kwa injili ya sasa hivi watu hamna anayeweza hata kwenda kilomita 20 kwa mguu hawezi.
Yaani kitu hicho hakipo tuseme, sio kwamba hicho kitu hakipo.
Sasa ilikuwa ni msukumo wa aina yake tu, kwa sababu Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Mzee, hakuna wilaya yoyote katika Tanzania ambayo hajakanyaga, sio mara moja wala mara mbili. Nchi zote za Afrika Mashariki na Kati zote amehubiri neno la Mungu
Okay.
katika majiji yote makuu ya nchi za Afrika Mashariki zote. Pia amehubiri, amefungua makanisa ya South Africa, amehubiri, amefungua makanisa Kongo, Uingereza, Ujerumani, Uswidi na Marekani. Na bado pamoja na umri aliokuwa nao mkubwa kiasi cha kile, kwa bado ana nguvu ya kutumika mpaka Bwana alipomtwaa.
Okay, sawa. Of course tuna mengi sana ya kufahamu. Baada ya hapo manake hicho kitendo cha kwenda kuhubiri alikuwa anahubiri, manake anahubiri kwa mitaani, sio makanisani, wakati anatembea kwa mguu anazunguka.
Aliwahi kufanikiwa kununua ile mwenyewe anasema mega speaker. Alikuwa nayo hiyo, alikuwa anatembea anafika kwenye makundi ya watu, anasimama, anawaomba kwa habari njema. Wakati huo kwa maelezo yake sasa, kulikuwa na redio Addis Ababa, ilikuwa kila siku jioni inasema sauti ya Injili kutoka Addis Ababa. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba huyu ndiye aliyehubiri sauti ya Injili ya Addis Ababa. Akaambia sio, mimi nimetumwa na Mungu kuja kuwahubiria Tanzania mwenzenu. Kwenye makundi mbalimbali mitaani, makanisani, wakimkaribisha anakwenda anahubiri hivyo hivyo, na makanisa wakati huo yalikuwa ni machache sana, na watumishi wa Mungu walikuwa ni wachache, kwa sababu wanaona ni kama kitu kigeni kigumu, kwa sababu unakuta sadaka ni kidogo sana. Kwa hiyo hakuangalia sadaka, kwa sababu moja ya miiko ambayo alipewa na Mungu ili amtumikie Mungu kwa ukamilifu, aliambiwa usipende na kuifuata fedha. Mimi Mungu wako nitakupa fedha hiyo halali itakayokulinda maisha yako, ila usipende fedha ukaifanya kama Mungu wako wa pili. Mwiko wa pili aliambiwa usipende tamaa ya kimwili, yaani ngono. Aliambiwa siku utakapoanguka katika jambo hilo, nami nitakutema na kukuhukumu. Tatu aliambiwa asijikweze, anyenyekee na kuwa mnyenyekevu, Mungu atamuinua kwa huduma. Lakini aliambiwa pia asije akamnyanyasa na kumkandamiza yeyote vile aliye chini yake, kwa sababu Mungu anataka mtumikie Mungu mnyenyekevu na atamjali. Lakini la mwisho akamwambia, atakayekuwa adui yako wewe Moses atakuwa ni adui yangu, atakayekuwa rafiki yako ni rafiki yangu. Ndio mlango nilioufungua hakuna atakaofunga mpaka mimi mwenyewe nitakapotaka kuufunga. Na haya ni mambo viapo ambavyo Mungu Na Moses Kulola walipeana.
Walipeana, sawa.
Katika milima ya Mabatini sasa ilikuwa ni mwaka 69. Baada ya kuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba bila kula chochote kwa siku 8. Ili Mungu akamjibu kwenye siku ya 8, ndipo akamjibu hilo.
Kwamba hii miko ambayo ili uweze kufanya kazi yako vizuri ya.
Akamwambia ukisimama katika miiko hii mpaka mwisho wa safari unakotaka uende, kazi yako ni kubwa mbinguni.
Okay.
Lakini akaongezea kumwambia kwamba maadamu umekubali kutumikia, na mimi nakuagiza kila mwaka uende Jerusalem.
Kila mwaka uende Jerusalem, ha?
Jerusalem, kwa sababu hili ni agizo langu. Moja hiyo pia hakuweza kuwa anaenda Israeli. Hata ilipofika kwenye mwaka, nadhani kwenye mwaka 70 na kitu, alipita tu Israeli akiwa amepelekwa na wazungu Sweden kwenda kuhubiri. Ikatokea siku akasema, Mungu, kwa nini ndege isipite tu hata kwenye anga ya Israeli nikaona? Wakati wanatoka Sweden sasa, bahati ndege ilipita katika anga ya Israel. Rubani akatangaza leo furaha kuwatangazia kwamba sasa tunapita katika anga ya nchi takatifu, nchi ya Israel. Naye akaona ile fahari aliyoiomba kwa Mungu kuchungulia dirishani akaiona nchi ya Israel. Ilikuwa ni mwaka 70.
70, sawa, ha?
Lakini alianza safari sasa kuja kutembea Israel mwaka 79.
79.
Tuseme yeye ndio mwasisi wa safari za kwenda Israel.
Na hapa ndipo mwisho kabisa katika sehemu ya kwanza ya simulizi nzuri ya mtumishi wa Mungu Bishop Moses Kulola, ambaye ni mwanzilishi wa makanisa ya EAGT. Katika sehemu ya pili utasikia mengi kuhusiana na kufungwa gerezani kwa zaidi ya mwezi mmoja katika gereza la Butimba, chanzo nini hasa, na vitu vingine vingi utaenda kuvisikia. Simulizi nzuri kabisa imeandaliwa na Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu na mtoto wa Moses Kulola, Willy Moses Kulola, ambaye anasimamia taasisi ya Bishop Moses Kulola inahusiana na mambo ya mahubiri yake, habari na vitu vingine vingi. Unaweza ukanifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Asante, uwe na siku njema.